Niishie hapa, nirudishe kwako mwenyekiti, tusikie nawe una lipi la kusema, alafu kwa pamoja tutapanga ya kufanya hapo baadaye.
Bismillahi rahmani rahim. Mwenyekiti wa BAKWATA Mheshimiwa, karibu sana, lakini tunafurahi kwamba Mufti amekuona kwamba hapa Shinyanga mtu fulani huyu Sheikh Balilusa atanifaa kwa ajili ya kufikisha kama ulivyozungumzia madhumuni ya BAKWATA kwamba yanaweza yakatekelezeka tukiwa na kiongozi kama wewe. Kwa hiyo na sisi tunashukuru, kwanza tukupongeze, lakini vile vile tukuombee kwa Allah akufanyie wepesi uweze kukidhi kama vile Mufti alivyokutegemea kwamba anavyotegemea kwamba huyu mtu atasaidia katika maendeleo ya dini, basi uweze kufiti na kukidhi kama yeye alivyotarajia na kwa Waislamu wote. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo umeongea, na kwa sababu hivi ni ghafla, lakini haya kwenye upande wa madhumuni nafikiri sisi kama Istiqama ni wenyeji, sio kwamba tuko Istiqama kwamba labda BAKWATA ndio iko nyuma, hapana. BAKWATA tunayo na katiba hizi tunazipitia mara kwa mara kuangalia wenzetu kwamba BAKWATA ndio kama kioo, vipi tunaenda. Kwa hiyo kushukuru tu kwamba tumekuja tumeungana, lakini haya yote tunayafahamu na tunajua nini malengo ya BAKWATA hasa, na ndio maana mara nyingi vikao, yani mikutano yote ya Istiqama, basi hata Mufti mara chache sana kukosekana, labda awe na dharura, kwa sababu tunafahamu madhumuni ya baraza likoje, na sisi tunafahamu. Nimnukuu mwenyewe Mufti tulipokuwa kwenye ufunguzi wa msikiti wa Bukoba, msikiti wa Istiqama Bukoba, nafikiri alirejelea katika historia. Sisi kama Istiqama tunasema ni majina tu yamebadilika kwa sababu ya utashi wa nini wa serikali kwamba lazima kuwe na taasisi, lakini sisi kwenye swala la umoja wa dini ni wenyeji. Tunaweza tukasema viongozi kutoka Oman waliokuwa wafalme wa Zanzibar wametawala kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kwenda mpaka Somalia mpaka Yemen mpaka India kwa zaidi ya miaka 300, na hakukuwa na utofauti kwamba huyu labda ni ndicho Istiqama ilikuwa haitwi kama nani, kwamba ilikuwa inajulikana kwamba hawa watawala ni maibadhi, lakini kulikuwa huwezi ukaenda kwenye dola ambayo alikuwa anatawala wao maibadhi ukakuta huyu anajulikana labda huyu ni Shafi, huyu ni nini, au kupata kazi kwamba huyu labda ni Maliki, huyu nini. Hapana, walikuwa wanahesabiwa wote ni Waislamu, wote wana haki. Huenda mfalme alikuwa ni ibadhi, lakini mufti wake ukimuuliza madhehebu yake anakuambia mimi ni Shafi, mimi ni Maliki. Kwa hiyo sisi uzoefu kama huu sio kwamba tu wa kitaasisi, bali hata kidola. Wazee wetu kihistoria, wazee wetu wamelifanya hili na wamekaa, hakukuwa na mvutano wowote. Kwa hiyo madam mmelileta kwetu na sisi hili wala hatuoni shida, kwa sababu walilifanya wazee wetu na sisi wala hatulioni ni tatizo. Kwa hiyo Uislamu uliokuwepo ndo ule ule. Kwa hiyo hatuna Uislamu mpya kusema sisi labda tubadilike, hapana. Kwa hiyo historia tunaona Mufti ndivyo hivyo ambavyo alivyolisema, akasema hawa kwa sasa ni Istiqama, lakini miaka yote tuliowafahamu nyuma na nyuma walipokuwa watawala Zanzibar hakukutokea mgogoro wowote wa kimadhehebu wala itikadi, ilikuwa wote ni nini? Ni Waislamu. Swala la maendeleo halikujali huyu ni nani huyu nani, lilijali kwamba hapa ni nini, ni Waislamu. Kwa hiyo kwa sisi tuseme tu wala hamna tatizo lolote. Tunaheshimu fikra za madhehebu nyingine ambazo zinahusiana na masuala ya akida, fiqh na vingine, kwa sababu vyote vina dalili katika Qur'ani na nini na Sunna. Kwa hiyo kadri tunavyowaheshimu watu wengine, basi ndivyo hivyo tulivyo tayari sisi kushirikiana na watu wote. Na sisi kama BAKWATA tunakijua ni chombo ambacho ni baraza kuu la Waislamu Tanzania, na kama ni baraza basi tunajua kwamba lina uwakilishi wa pande zote bila kujali huyu ni madhehebu gani, huyu ni nini, bali mtu anachaguliwa kulingana na uwezo kwamba anaweza kusaidia Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo na sisi tunasema ni jambo zuri, na madam na wewe ndio mwenyekiti wa BAKWATA kwa mkoa wa Shinyanga, tuseme tu kweli una jukumu ambalo ni kubwa. Nafikiri wewe ni mwenyeji, historia ya mkoa unaifahamu, mikanganyiko iliyopo unaifahamu. Kwa hiyo ili ulilolianzisha la kukutanisha taasisi zote, nafikiri iko haja ya kulishika vizuri na kuangalia ni wapi zile dosari zilizokuwepo ziondoke. Nalisema hili kwa sababu nafikiri wewe tulikuwa pamoja kwenye kamati kabla ya miaka kama minne, tulikuwa na kamati ambayo baadhi ya wadhamini hapa Shinyanga walituunganisha madhehebu zote kwamba wewe ni taasisi fulani, taasisi fulani, vua taasisi yako weka huku, wewe vua taasisi, tunataka mlete mambo yanayohusu Uislamu. Wewe leta ya Istiqama, wewe leta sijui Mufti Simba, wewe leta BAKWATA sijui nani, sijui wewe MDB, alafu tuyaunganishe yale mambo yetu yote yawe ni ya Uislamu. Alafu kama tunafanya maendeleo, ikiwa tunatafuta maendeleo ya Waislamu, lakini jinsi gani tunaweza labda tukagawa kwamba tuanzie la fulani tufanye nini, hayo yatakuwa mengine na watu watajisimamia wenyewe. Lakini kama unavyofahamu, ndio maana ninasema kwamba inabidi ulisimamie vizuri. Yale mambo yalipotea na yakafa, na wakati tulikuwepo viongozi wote yalikufa. Kwa hiyo tunataka sasa hivi, madamu umechaguliwa, hebu tusirudi kule. Madamu unataka tuwe na umoja huo na kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu na kwa ajili ya kuitekeleza, basi tuitekeleze kama Waislamu, tusirudi kule tulikotoka. Kwa hiyo kwa hapa kwa Istiqama, mimi nakwambia karibu, chochote ambacho mtakachokileta ambacho mtakuwa sema kwamba tukishughulikia kwa pamoja, sisi tuko tayari. Na viongozi wangu, sidhani kama jambo la umoja wote waliopo kwamba kuna mtu ambaye anakataa jambo la umoja au la maendeleo. Hapana. Wakiwa na maendeleo ya Waislamu ndio wepesi kwa sisi wengine kufanyaje, kukabiliana na changamoto za Waislamu. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na sisi tumelipokea kama ulivyoahidi kwamba tutakuwa na vikao vya viongozi wa juu kwa ajili ya kufikisha, kwa ajili ya kuwafikishia na waumini na wale wengine kwa ajili ya utekelezaji. Sisi tuko tayari tukukaribishe, na sisi tukiwa na jambo nafikiri tutakuiteni, tutakukaribisheni, tutakuombeni ushauri, tuone ni lipi ambalo linalowezekana. Na inshallah mimi nimeongea kama kiongozi, lakini kwa sababu na wadhamini hapa, na sisi kwa upande wetu katika katiba yetu nafikiri na katika RITA, sheria za nchi, mdhamini ndo mmiliki, ndo mwenye mali. Kwa hiyo mimi ni kiongozi, lakini ananiambia endesha mali yangu vizuri, tembeza vizuri, usikosee, nenda hivi. Kwa hiyo yeye ndo mwenye mali, madam na yeye yupo, basi nirudishe kwake, na yeye alichonacho basi anaweza akasema. Karibu.